Habari kwa leo ni tarehe 16 siku ya Alhamis sawa na mwaka 2020. Kwa hiyo katika kupata habari katika upande wa kila nyota na matukio yake katika siku ya leo, cha kwanza ningependa kuelezea kuwa watu wengi huwa wanababaika ni katika aidha wafanye njia gani, aidha upande wa jina au tarehe au kitu gani. Tukizungumzia katika upande wa jina, tunasema mtu anakuwa anapewa jina kabla hajazaliwa, yani miaka nyuma, karibu miaka mingi sana, jina lake linakopo tayari lipo. Kwa hiyo kile kitendo cha wazazi wako kukupa jina, lile jina kama limechukuliwa tu na kuwekwa, lakini jina tayari lipo. Kama ukija ukiangalia katika upande wa mitume, labda ukija kwa Nabii Isa, kwa Kristo anamuita Yesu, huyu alipewa jina kabla hasa hajaja duniani. Kwa hiyo kulikuwa kuna jina lake tayari, utabiri ulikuwa ushaonyesha kuwa atazaliwa yuko hivi yuko hivi, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hivyo hivyo alizaliwa akapewa jina kabla ya kuwa atakuja duniani, kama ataitwa fulani fulani hivi hivi, yani na sifa zake. Na baadhi ya mitume wingi tu wapo, na pia baadhi ya watu pia wapo ambao wamezaliwa. Na hasa tukija tukiangalia katika upande wa mali, wamezaliwa kabla, yani hata jina, yani mtu kazaliwa, yani tayari jina lake lishawekwa. Kwa hiyo hiyo tu tunaweka kama utambuzi fulani watu wafahamu. Lakini leo ni tarehe 16 mwezi wa kwanza 2020. Tukija tukiangalia katika upande wa nyota ya hii nyota ya punda kwa siku ya leo, huyu mtu anatakiwa ajitahidi asiseme uongo, kwani huyu mtu akija akisema uongo kwa siku ya leo, huenda kuna baadhi ya mambo yake akaja akawa hayako vizuri, na ukweli ndio utadumisha kutokana na hali yake hii, na vile vile atapata ushirikiano tu mzuri na watu. Tuje tuangalie katika upande wa nyota ya ng'ombe. Hii nyota ya ng'ombe kwa siku ya leo, mtu huyu hatokuwa nyuma, na vile vile atajihusisha zaidi katika upande wa maendeleo yake ili tu apate ahueni huko mbele aendako. Na tuje tuangalie hii katika upande wa nyota hii ya mapacha kwa siku ya leo, mtu mwenye nyota mapacha hatokuwa ni mwenye pirika nyingi zaidi. Kiufupi atatumia njia rahisi ili aweze kumaliza majambo yake, na vile vile ataweza kugundua baadhi ya majambo ambayo sio mema kwake. Tuje tuangalie katika upande wa nyota ya kaa. Huyu mwenye nyota ya kaa katika siku ya leo hatokuwa na furaha sana, na hii ni kutokana na mambo kadhaa wa kadhaa. Huyu mtu kwa siku ya leo hatutaka kukerwa hata kidogo, lakini kuna baadhi ya majambo yatatokea, ila hiyo hali ndio itampelekea hivyo. Kwa hiyo mtu huyu atatakiwa ajitahidi atumie vitu vile ambavyo anavyovipenda ili tu kupunguza ile hali ambayo atakuwa nayo, aidha kama juisi au chochote kile, yani kiufupi itakuwa ni bora zaidi kwake. Tukija tukiangalia katika upande wa nyota ya Simba kwa siku ya leo, mtu huyu tukija tukimwangalia kiundani kabisa ndani ya siku ya leo, atakupo ni mtu ambaye ataweza kupoteza baadhi ya marafiki zake ndani ya siku ya leo, yani hatakuwa nao karibu katika kushirikiana nao. Anaweza kaitwa sehemu labda hivi hivi, lakini itakuwa ni ngumu zaidi kwake kwa siku ya leo kuelekea katika hilo jambo. Na vile vile mtu huyu atatakiwa ajitahidi sana, achunge kauli zake kwa watu, kwani huenda zikaja zikaumiza watu wengine. Tuje tuangalie katika upande wa nyota ya mashuke. Hii nyota ya mashuke kwa huyu mtu mwenye nyota mashuke siku ya leo hatokuwa ni mwenye kupendelea kujishirikisha na watu zaidi, na vile vile mtu huyu hatotakiwa kuelekea upande wa mashariki zaidi zaidi, yani kuelekea mbali sana na sehemu alipo. Na huyu akija akifanya hivyo, kwani huenda huko mbele ikaja safari yake aidha ikakwama kutokana na mambo kadhaa wa kadhaa, aidha mpira kupata pancha au chochote kile kitamkwamisha huko, au akaona mtu atataka msaada, kwa hiyo atamsaidia, atampeleka mpaka sehemu alipo. Kwa hiyo kifupi atakuja atachelewa kurudi akienda katika upande huo. Na vile vile mtu huyu hatakiwi kutumia ni vile vinywaji ambavyo vilikuwa vibaridi sana, kwani huenda hali yake ya afya ikaja ikabadilika siku za usoni. Na tukija tuangalie katika upande wa hii nyota ya mizani kwa siku ya leo, mtu huyu tunapomzungumzia zaidi tunamkuta ni mtu ambaye sio mtu ambaye anaeleweka zaidi kwa siku ya leo. Ni mtu ambaye ni mtu mwenye pirika, labda kwenda huku kwenda huku, kufanya hili kufanya hili, na akili yake pia haijatulia mno ndani ya siku ya leo, kwani huyu mtu anakuwa na mambo mengi, lakini baadhi tu ndo aliyotimia. Na kwa leo pia ataweza kujimudu kwa baadhi ya muda fulani. Na tuje tumwangalie huyu mtu mwenye nyota ya nge. Huyu mwenye nyota ya nge ni mtu ambaye ni mtu tajiri, yani tajiri wa moyo wake, na vile vile huyu anaonekana kuwa ni labda huyu bwana una pesa, yani watu wengi wanamuona labda yuko vizuri kutokana na hali yake, lakini hiyo sio hali yake ilivyo. Baadhi ya watu wanamzania tu hivyo, lakini huyu anahitaji msaada wa hali ya juu, kwani utakapomsaidia mtu huyu na wewe kwani huweza ukaja ukaimarika. Na kwa mtu huyu mwenye nyota hii ya nge anaweza kaenda kajishughulisha katika kazi na akaja akashangaa tu labda mbona watu wanajaa wingi leo, mbona kuko hivi, kuna kitu fulani. Hiyo ni kutokana na nyota yako ilivyokuwa katika upande wa bahati, hasa katika upande wa siku ya leo. Tuje tuangalie hii nyota ya mshale. Nyota ya mshale, mtu huyu atakapo ni mtu mwenye, yani ni mtu ambaye anaridhika kutokana na hii hali ambayo alikuwa nayo ndani ya siku ya leo. Kwa hiyo kutokana na hiyo kuridhika kwake, mtu huyu hatotaka ashirikishe baadhi ya watu wengine, na vile vile atakuwa ni mwenye kutafuta njia namna ya kujiokoa kutokana katika hali ya maisha yake, labda amekwama sehemu fulani, yuko hivi yuko hivi, yuko na hali hii, kwa hiyo hali ndio ipo kama hivyo. Tuje tumwangalie huyu mwenye nyota ya mbuzi. Mwenye nyota ya mbuzi kwa siku ya leo hatotaka kukua karibu na mtu yule ambaye hasa anamfahamu, na watu wenyewe ni wale ambao labda hawako vizuri katika upande wa yani upande wake yeye, yani anahisi kuwa hasa watu wazuri, lakini kawaida hawa watu wanawezekana kweli hivyo unavyohisi. Kwa hiyo unatakiwa utumie njia mbadala katika kuwachunguza hao na kupata ubainifu wa dhahiri, ili usiwe na dhana mbaya kwa watu. Na vile vile mtu huyu atatakiwa ajiepushe na kwenda pia masafa marefu naye huyu kwa siku ya leo, na vile vile ajihadhari na mwanamke ambaye huenda akaja akamdhorotesha. Na katika upande wa mwanamke vile vile ajihadhari na mwanamume, kwani huyu huenda akaja akadhorotesha baadhi ya majambo yake. Yani kifupi utakuja utadanganywa sana, na wewe unaweza kuja ukalikubali hilo jambo. Tuje tuangalie katika upande wa nyota ndoo. Hii nyota ndoo kwa siku ya leo mtu huyu hatakuwa na mashaka mingi sana, na vile vile mtu huyu atakuwa ni mtu ambaye ataweza kuja kumshauri mtu kitu, yani mtu atakuja kutaka ushauri kwake ambaye ni mtu ambaye yani hana kitu, labda ni maskini au katatizika katika jambo fulani. Kwa huyu ataweza kumpa ushauri, na vile vile unatakiwa utoe ushauri ambao utakaotoa, ujitahidi uwe ushauri mzuri, na vile vile usisite kutafuta kitu ambacho kitakupelekea maendeleo ndani ya siku ya leo. Usivunjike moyo kiufupi. Na tuje tumwangalie huyu mwenye nyota ya samaki, tukimalizia na nyota ya mwisho. Huyu mwenye nyota ya samaki kwa siku ya leo tunasema huyu mtu ataweza kuona mafanikio yake, lakini hatayafikia haya mafanikio yake. Kwa hiyo mtu huyu kinachohitajika zaidi yeye anatakiwa labda yani azunguke huku huku kwa kutafuta ushauri, vile vile kujitahidi kupambania hali yake. Na huyu pia kwa leo hatutakiwa kusema uongo, kwani akija akisema uongo kuna baadhi ya majambo yake mingi yatapanguka na hayatoenda vile kama yeye anavyotaka. Maasalam, usiache kusubscribe ili tupate subscribes nyingi katika upande wa channel yetu.